Sababu ubakhili hauna gari wala baiskeli, na ukarimu hauna punda wala ngamia. Lakini tu kwa kukosa kwako akili na dharau dharau zako, unawadharau ndugu zako Waislamu kwa sababu ya kuwaona namna walivyo, maumbile yao, mazingira yao, the way wanavyozungumza, basi na wewe ukawadharau. Ama hili suala limezidi katika umma wetu wa Kiislamu, bali tunakwenda mbali zaidi ya hapo, sio tu mambo ya kijamii, mambo yetu ya kidini. Si katika dini kuna madhehebu fulani, utasikia huyu Ibadhi, huyu Sunni, huyu Shia, huyu Shafiia, huyu Malikia, huyu Hanabila, Hanbalia, huyu Hanafia, huyu anajiita Ansari, huyu Ansar Sunna, huyu anajiita Salafia, huyu anajiita Salafia Aljadida, huyu anajiita Sufia, huyu anajiita, si unasikia hayo? Hata na wao watu wa madhehebu mkumbo huu umewakumba. Utakuta watu wanajiona kwa madhehebu yao, na si kujiona tu, inawapelekea mpaka wanawadharau Waislamu wenzao kwa dhehebu lao lile walilokuwa nalo. Utakuta mazungumzo yao, namna wanavyozungumza na kujitweza, tafikiri mtume yuko hai, wako naye wao huyo mtume. Utafikiri kuna mmoja wao katika wale anashushiwa wahi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namna wanavyozungumza na kujizungumza kwa ndo sisi bwana, sisi ndo katika wale wale wanaomfuata mtume kweli kweli, wanaofuata haki, walioiona haki, au wengine wote batil, motoni tu. Hamjawahi kusikia hizi kauli kama hizi kwa Waislamu wenzetu? We unaenda kuswali msikiti gani? Ule msikiti pale bwana hawana sala wale, hawana sala. Ya nini kwenda msikiti ule? Unahangaika bure, unapoteza wakati wako bure na nguvu zako bure. Au we unamsikiliza yule shekhe, yule ndio shekhe wako yule? Umeshapata hasara. Unataka kutafsiri dharau, tafsiri ipi kama sio hii? Mtume anasema katika hadithi sahihi, al-Imamu Muslim amepokea, bihasbi mri'in an yahqira akhahu almuslim, yani bihasbi mri'in min ash-shar, imetosha Muislamu kuwa yuko katika shar, imetosha Muislamu kwamba yuko katika shari na tabia chafu na mambo mabaya kabisa kwa kumdharau ndugu yake Muislamu, imetosha. Unataka kutafsiri dharau ni kitu gani? Wewe unasema msikiti ule hawana sala, umepewa wahi. Unasema nyie ndo mko katika haki, umeona wapi? Unasema kundi lenu ndio kundi lilokuwa katika wale muhtadina hasa, umeona wapi? Alokuambia maneno hayo ni nani? Dhehebu letu ndio lililokuwa sawa, wengine wote wako. Nani aliyekuambia maneno hayo? Hadithi za Mtume zinasema. Hiyo ni fahamu yako wewe, hizo ni fahamu zako wewe, na usitake fahamu zako wewe iwe ndio watu wote wafahamu ulivyofahamu wewe. Hadithi za Mtume kama wewe umezielewa, huo ni uelewa wako. Maana kuna hadithi moja inatafsiriwa sana kwa makundi ya Waislamu yatafika 73, kwamba Manasara walikhtalifiana Mayahudi walikhtalifiana 71, Manasara 72, na Uislamu watafarikiana makundi 73, wote motoni hao makundi 73, isipokuwa kundi moja tu. Akasemaje Mtume, kundi hilo ni lipi? Akaulizwa, akasema wale ambao watanifuata mimi, au wale ambao watakuwa katika mwendo wangu na ule mwendo ambao masahaba zangu wapo. Kwa hiyo wakifika hapo anasema hao ndio sisi, wengine wote wanawatoa. Wewe ukiwa Shafiia, ukiwa Malikia, ukiwa Ibadhi, ukiwa Shia, ukiwa nani, anaisoma hadithi hii yoyote akifika hapo asema sisi ndio sisi, maanake sisi ndo tunafuata vile Mtume alivyosema bila kuzidisha wala kuongeza wala kupunguza, na masahaba walivyokuwa ndio hivi hivi ilivyokuwa. Hiyo ni fahamu yako wewe, na hiyo hadithi kweli ndio umeifahamu, ndivyo ilivyokuwa. Makundi 73 kweli ndio makundi haya ambayo tunasema Shafiia, Malikia, Ibadhi, Shia, Sufi, sijui ndio makundi hayo uliambiwa ndio hayo. Wewe unajua kama katika ummati Muhammad kuna umma wa risala na umma ambao huu ulioshika hidaya. Hizi ni nyumba mbili tofauti. Unafahamu hilo? Waislamu wote wako katika kundi la umma wa hidaya ambao wameipata hidaya kwa Bwana Mtume Muhammad kwa kumfuata. Hawa wote wameipata hidaya. Lakini ndani ya ummati Muhammad wako wanaabudu moto, wapo wanaabudu mizimu, wapo wanaabudu ng'ombe, wapo wanaabudu miezi, wapo hayo makundi hayo yote katika ummati Muhammad. Vipi wewe unawachukua ndugu zako kwamba unasema kulluhum finnar, wakati kule Mtume saa salam kazungumza Waislamu ni akina nani? Anayesali akaelekea kibla yetu, anayekula kichinjwa chetu. Mtume saa salam anawazungumza Waislamu. Leo wewe unakuja kudharau ndugu zako Waislamu kwa elimu eti uliyopata. Kwa kuwa wewe una elimu basi unawadharau aliokuwa hawana elimu, au una mali unawadharau wasiokuwa na mali, au una neema fulani unawadharau wale ambao hawakuipata. Dharau hizi zote zinaingia hapo katika mada tunayoizungumza. Tizame shekhe anazungumza, lakini muangalie